Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo tumekutana tena katika darasa na inshallah leo tutakwenda kwenye elimu ile ya abjadi, elimu ya herufi na namba katika zile alfabeti za Kiarabu ambao kuna alif, b, t mpaka ye. Sasa hizi herufi zina kazi nyingi kama tulivyojifunza katika herufi ya alifu, tumejifunza herufi ya b, t, th, jim, he, khe, dali, dhari, re, ze na sini. Leo ndo tupo katika herufi hiyo ya sini. Sini ni herufi ya 12 katika zile alfabeti 28 za abjadi, na herufi hii ya sini ina uzito au thamani yake ni 60 katika zile namba. Lakini vile vile herufi hii ina kazi nyingi, ikiwemo moja kati ya kazi zake ni mtu kupata kalama na kuwa na uwezo wa kubashiri mambo ya ghaibu. Kubashiri ni kutabiri, Yaani ukisikia kubashiri ni kutabiri au kuwa na ile kalama ya kuyafahamu mambo ya ghaibu. Lakini vile vile herufi hii ina kazi nyingine ya kuweza kufunga ndoto mbaya. Kama mtu anakuwa anaotaota mandoto mabaya, mara anazikwa, mara anapaa angani, mara anakimbizwa na wanyama wakali, mara anataka kuuliwa, na mara anaota anapigwa vibaya sana, basi una uwezo wa kutumia herufi hii ya sini ikakufungia hizo ndoto mbaya. Lakini pia herufi hii ina uwezo wa kumfanya mtoto awahi kuongea. Kama umri umekwenda hajui kuongea, basi kuna namna ya kumsaidia mtoto aweze kuwahi kuongea. Pia herufi hii ya sin ina uwezo wa kumfanya mtu akashinda katika mahojiano. Hizi ni moja kati ya herufi au faida za herufi hii ya sin, na tutakwenda katika kipengele kimoja kimoja. Lakini vile vile herufi hii ina uwezo wa kusaidia kurudisha vitu vilivyopotea. Sasa kabla hatujakwenda kwenye somo, nataka nikukumbushe ofa ya Mei Mosi mpaka Mei 5 imebakisha siku moja tu. Kwa wale waliokuwa wanaizingatia ofa au waliokuwa wanahitaji kupata vitabu kwa bei ya ofa, tulitoa ofa ndani ya siku 5 katika siku ya wafanyakazi duniani ambao ni Mei Mosi, ikaja Mei 2, Mei 3, Mei 4. Sasa tumebakisha siku moja tu ambayo ni ya Mei 5. Ikishafika Mei 5 saa 6 kamili usiku ofa itakwisha. Kwa hiyo tunapodamka ile saa 1 asubuhi ya tarehe 6 ambayo ni Mei 6, hii ofa usiulizie tena, sababu itakuwa haifanyi kazi, yani hautaweza kupata kitabu tena chochote kwa bei ya ofa, isipokuwa tu kila kitabu kikihitaji utakipata, lakini kwa bei yake rasmi. Sasa vitabu ni 10, thamani yake ya kuvipata vitabu vyote kwa bei rasmi ni shilingi 150,000 ya Kitanzania, lakini ukihitaji kuvipata leo kwa bei ya ofa ambayo ni hii ofa ya Mei Mosi utavipata kwa shilingi 40,000 tu. Ukilipia 40,000 unatumia vitabu vyote 10 ambavyo utavipata kwa njia ya PDF kupitia simu yako au kompyuta yako au laptop kwenye WhatsApp au email. Unafanyaje kuipata ofa? Fanya yafuatayo. Cha kwanza ni kulipia 40,000 tu kwenda namba mojawapo katika hizo namba tatu zinazoonekana katika mkono wako wa kushoto chini katika skrini yako. Namba zote zinatumia jina la Bashir Hussein Lugamba. Ukishafanya malipo, muamala huo utaupiga picha au wengine wanasema ku screenshot. Ukisha screenshot basi utautuma WhatsApp kupitia namba mojawapo katika hizo tatu, maana zote zipo WhatsApp pia. Mwisho utakapotuma huo muamala wako WhatsApp utaandika ofa ya Mei Mosi.
Basi mimi nikiingia WhatsApp nitakutumia vitabu vyote 10. Lakini ofa hii kumbuka ina muda, na muda unakwenda kuisha muda si mrefu kutoka sasa. Kwa hivyo zingatia hilo kama unahitaji kupata ofa ya vitabu vyote 10. Na kama umeshawahi kubahatika kupata vitabu 10, basi wewe huna haja ya kuizingatia ofa hii kwa sababu hii itakuwa haikuhusu. Vitabu bado ni vile vile 10. Kwa yule mwenye hakuvipata ndo anaye stahiki kuifanikisha ofa hii aweze kuipata kama anahitaji. Lakini sasa twende kwenye somo. Somo ni herufi ya sini, herufi ya 12 katika zile herufi 28 za abjadi. Abjadi ni nini? Abjadi ni herufi zile za Kiarabu ambazo zinaunda Qur'ani nzima. Kuna alifu, b, t, f mpaka ye. Herufi hizo 28 ndizo zinazounda Qur'ani nzima yenye sura 114 na yenye aya zaidi ya 6,000 na kidogo. Sasa hizi herufi bwana, kuna maswali yamezuka ambayo ninaulizwaga sana, alafu nawajibu, lakini watu wanakuwa bado wanaendelea kuuliza kwa sababu kila mtu anauliza kwa nafasi yake. Swali linaulizwaga sana ni hili kwamba je, she, hizi herufi ninaweza nikazifanyia kazi na zikanijibu kama sijakaa riadha au halwa? Jibu ni rahisi, ni kweli zinafanya kazi, lakini ukipata nafasi ya kukaa ya ukazikalia riadha ni bora zaidi. Na kama haujajua riadha inakaaje, nimeshafundisha riadha au halwa ya abjadi katika chaneli hii hii. Wewe ukiandika tu faida za halwa au riadha ya abjadi, itatokea klipu imekufundisha faida zake, nini matokeo kukaa riadha na utofauti wa mtu anayekaa riadha na ambaye hajakaa riadha. Lakini herufi zinajibu. Nikupe kisa kimoja kabla tujaenda kwenye darasa rasmi, ni ndogo tu. Kuna bwana mmoja alikuwa ananifuatilia muda mrefu sana, tunafundishana hizi herufi, na nilipotoa hichi kitabu alikinunua. Yeye huyu bwana anakaa Mtwara. Sasa nilipoleta ile somo la herufi B, nikasema herufi B ni moja kati ya herufi zinazoweza kumsaidia mtu kumtoa mtu kifungoni. Nikafundisha herufi B inavyoweza kumtoa mtu kifungoni. Nilipofundisha ile herufi basi huyu bwana ana ndugu yake alikuwa amefungwa miaka 30. Yaani yeye hukumu yake ishapita miaka 30. Basi akaona hii ndio fursa na nafasi. Akaenda gerezani akamwambia, bwana mimi nimekuletea kitu kipya. Najua hapa hupendi kukaa hapa, lakini embu uitamke hii herufi B kwa idadi ya mara 500. Maana ukisoma pale katika herufi B namna ya kumtoa mtu kifungoni inatakiwa isomwe kila siku kwa idadi ya mara 500. Na kila unapofikisha idadi ya 100 unatia nia yako kwamba ee Mwenyezi Mungu unisaidie, nifanyie wepesi mimi nitoke katika kifungo hichi, mimi sipendi mahala hapa, mambo kadha kadha unaeleza. Yule bwana alipopata hii habari akaanza kulifanyia kazi hilo jambo. Kafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya tisa. Siku ya tisa haijafika hata 10, yule bwana akaachiwa huru. Njia alizoachiwa ni za kimiujiza ambazo ni Mungu mwenyewe anazitengeneza tu, wala usiseme hali hii ilikuwaje, ili yale maswali sasa yenyewe uyaache hivyo hivyo. Ila huyu bwana aliachiwa huru. Basi yule bwana akanipigia simu akaniambia, shehe, nashukuru sana, elimu ile ya abjadi imenisaidia, nimemtoa ndugu yangu ambaye alikuwa amefungwa miaka 30, yuko Mtwara huko. Kwa hiyo huyu amefanya uradi wa herufi ya B kwa ajili ya kujitoa yeye mwenyewe magereza. Hajakaa riadha. Nakumbuka magereza hauwezi kukaa riadha wala hauwezi kukuruhusu kitu hicho. Nakumbuka riadha inahitaji nafasi ya kuweza kukaa na kujitenga peke yako katika chumba maalumu, ukaweza kuzingatia yale mambo ya kuzingatia na kuacha mambo ya kuacha na kufanya uradi maalum. Kwa hiyo kama huyu amejibiwa akiwa mfungwa na mazingira ya wafungwa tunayajua yalivyo, wewe ni nani ambaye usijibiwe, ambaye uko uraiani na unafanya mambo mengi kwa uhuru zaidi? Una muda mzuri wa kufanya ibada, una muda mzuri wa kufanya zikiri, una muda mzuri wa kuzingatia vitu vingi, uko huru. Unaona bwana. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo nitaka nikukumbusheni kwamba wale wana wasiwasi kusema hizi herufi labda hazijibu, herufi zinajibu.
Sema mjibuji ni Mungu, na Mungu mwenyewe ndivyo anavyoamua kwamba huyu mtu ni mjibu kwa muda huu, kwa utaratibu huu. Basi inshallah unapomuomba Mungu kupitia herufi hizi, kuwa na imani na Mungu atakusaidia. Twende kwenye sehemu ya kwanza ya herufi ya sini. Sini, moja kati ya sifa zake ni mtu kuweza kupata karama na kubashiri mambo ya ghaibu. Sasa karama ni kipaji, yaani ni kama vile mtu anakuwa na kipaji cha uponyaji. Mtu mwenye kipaji cha uponyaji akikushika tu kichwani au akakushika katika mwili wako akakuombea dua, au akachuma mti akakwambia huu mti bwana, tumia kwa tatizo hili utapona. Hata kama ni mti dhaifu utashangaa unapona. Hiyo inakuwa ni karama. Kwa hiyo karama kwa lugha nyingine tunaweza kusema ni kama kipaji. Kama ushawahi kusikia mtu anasema bwana yule ana karama ya uimbaji, bwana yule ana karama hii, ana karama ile, ana... Sasa hapa karama inayozungumziwa au hicho kipaji ni cha kubashiri mambo ya ghaibu. Mambo ya ghaibu ni yale mambo ya siri, mambo yasiyojulikana na watu wengi, mambo yanayojulikana na watu wachache, tena wale ambao wanakuwa wamechaguliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kumbuka herufi moja ya abjadi inatumikiwa na mahudamu 70,000. Kwa kama unaijua ile alifu au sini tunaizungumza leo, basi kumbuka herufi hiyo mahudamu wanaoizingatia na kuifanyia kazi ni mahudamu 70,000. Sasa jambo kubwa mno hilo. Unachotakiwa kufanya kama unahitaji kuwa na kalama na kuwa na uwezo wa kubashiri mambo ya ghaibu, yale mambo ya siri wewe unajua yanafanyikaje au habari hizo unazipataje, basi unatakiwa uwe unaisoma herufi hii ya sin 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 kila siku, ila iwe asubuhi kwa idadi ya mara 800. Ukisoma kwa idadi ya mara 800 kisha unatia nia yako kwa kumwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe uwezo, nakuomba unipe kalama ya kuwa na uwezo wa kubashiri mambo ya ghaibu, mambo yaliyofichikana, mambo yaliyo katika siri miongoni mwa siri zako. Basi kadri unavyozidi kuifanya uradi huu, Mungu atakuinua, Mungu atakufungulia pazia la kuyafahamu mambo ya ghaibu. Angalizo sasa, ghaibu ina vituko vingi, ina mambo mengi, ndio maana Mungu akaificha na hakutaka ionekane. Inatakikana uwe na kifua, uwe msiri, sio kila jambo ulilolijua wewe katika mazingira ambayo wengine hawakulijua unatakiwa eti ulitolee ufafanuzi katika mambo ambayo ya watu ambao hawajaingia katika huo ulimwengu. Na hapa naweza nikasema ni kama vile kufungua jicho la tatu, kwa sababu mtu anayefungua jicho la tatu kwa kufanya zile kufungua zile chakra na nani na kufanya ufanyaji wa meditation, anakuwa anayajua mambo mengi sana ya siri. Unaona bwana, hata kama huyu mtu ukienda kumwangia usiku anakuwa ashajua wewe umekuja kuwanga jana na uliwangaje. Huyu mtu kabla jambo lijatokea lazima awe ameshalijua. Sasa hii ni kama vile kufungua jicho la tatu. Kwa hiyo lazima uwe msiri, sio kila jambo unaloliona au unaloambiwa au unalolijua katika mambo ya siri uwe unalitangaza au kulihadisia. Hichi ndio kitu ambacho nakutahadharisha. Maana mwingine atatamani kufungua lakini hatakuwa na uwezo wa kuhifadhi yale ambayo atakayokuwa ameyafahamu. Kwa hiyo zingatia hilo ili uweze kufika mbali. Lakini faida nyingine ya herufi ya sin ni kumfanya mtoto awahi kuongea. Unaweza ukazaa mtoto, mtoto akawa mkubwa, umri unakwenda miaka 2 mpaka 3, hajui kuzungumza, hajui kusema mama, au anajua kusema mama, baba kwa sababu ndo anawaona kila siku, lakini kuita majina mengine, kuzungumza kidogo kidogo inakuwa bado inamletea shida. Sasa kama kuna changamoto ya mtoto wako au unataka kumsaidia mtoto wa ndugu yako, rafiki yako, jirani aweze kuwahi kuongea kupitia herufi ya sini, unatakiwa uiandike herufi hii ya sin katika karatasi kwa idadi ya mara 100. Yaani hizo sini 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 kwa herufi kwa Kiarabu, lakini ziandikwe kwa idadi ya mara 100, na unaweza ukatumia kalamu nyekundu au kalamu ya aina yoyote. Kisha karatasi hiyo iliyoandikwa herufi ya sini kwa idadi ya mara hiyo, unatakiwa uwe unaiweka mahala ambapo huyo mtoto anachegemea wakati wa kulala.
Pale anapochegemea katika mto wake, basi unamwekea chini au ndani ya mto, anakuwa anachegemea mtoto huyo. Lakini wakati unaiandika herufi hiyo ya sini katika idadi hiyo ya mara 100, unatakiwa useme uladi huu: ya Halim ya Maidu, ya Halim ya Maidu. Huo ndo uladi wake utakaokuwa unasoma mpaka utakapomaliza kuziandika hizo herufi sini 100. Kwa kipindi unaandika sini moja unakuwa unasema ya Halim ya Maidu, ya Halim ya Maidu, basi mwisho wa siku mpaka zinakwisha herufi 100 unafuata utaratibu huo. Mwenyezi Mungu atampelekea walimu wa kumfundisha kuzungumza. Unajua mwalimu, unajua Mwenyezi Mungu ana viumbe wengi sana. Vipo viumbe ambavyo viko katika mazingira ya ghaibu ambayo hayaonekani, ambao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu katika idara mbalimbali. Sasa Mungu unapomuomba katika jambo hili, anachokifanya ni kuleta walimu wa kukufundisha lile jambo. Ndio maana utakuta hizi herufi zinaweza zikamfanya hata mtu kuwa ana elimu zilizofichikana. Yaani ni elimu ambazo hazijulikani katika ulimwengu huu tunaoishi, ila zipo katika ulimwengu mwingine. Kwa Mungu ana uwezo wa kukuletea pia mahudamu wa kukufundisha elimu hizo. Na hilo somo nimelifundisha katika herufi ya Z. Kama utakuwa hujalifahamu, basi unaweza ukapitia herufi Z ukaenda kujifundisha namna ya kuweza kupata elimu zilizofichikana. Kwa Mungu anachokifanya ni kukuletea au kumletea huyo mwanao walimu, anaanza kumfundisha kama jinsi alivyofundishwa binadamu wa kwanza. Huu ni mti, huu ni mpapai, ule ni nini, ule ni nini, kazi yake nini. Kwa Mungu atamfundisha kuzungumza na utashangaa anaanza kuzungumza mapema. Lakini faida nyingine ya herufi ya sini ni kufunga ndoto mbaya. Ndoto ni nzuri, ndoto ni taarifa, lakini ndoto tunazozitaka sisi ziwe nzuri, zenye taarifa nzuri. Zipo ndoto mtu anaota anakimbizwa, mtu anaota anauliwa, mtu anaota anapigwa, anavuja damu, mtu anaota anapaa angani, mtu anaota anapambana na wanyama wakali. Sio vibaya kama unawashinda, lakini ile ndoto unawashtuka hivi, unakuta paka mwili mzima umejaa jasho, una hofu, una hema juu juu. Sasa hivi vinakuwa sio vitu vizuri. Na mara nyingi ndoto hizo zinakuwa zinatoka kwa mashetani wa kijini, wanawao wanakuletea taarifa, ima wanakuonesha kwamba je, sisi tuko na wewe katika nafasi fulani au tumesha kukamata. Sasa vitu kama hivyo utakuwa unaviona katika ndoto, au anakuwa anakupa habari kwamba tunakuletea taarifa au tunakuletea tatizo fulani, au wewe utapata tatizo fulani baada ya muda fulani. Sasa zile zinakuwa ni kama action za utangulizi. Kwa ndoto kwa asilimia kubwa ni taarifa, lakini tunazohitaji ziwe ndoto nzuri. Kwa kama unaotaga mandoto mabaya mabaya yamekuwa ni yanakusumbua sana, basi unatakiwa uiandike herufi ya sini kwa idadi ya mara 99. Mara 99. Sasa kwenye kuandika hapa tuzingatie idadi. Kwa sababu kuna mwingine unamwambia andika mara 100, yeye anaandika mara 100 labda na hata na 20 au mara 110, au mtu anaambiwa bwana andika mara 99, yeye anaandika labda mara 100 au mara 101, na wala hilo halizingatii. Sasa hii inakuwa ni tofauti na majibu utakayoyapata. Ukiambiwa andika mara 100, andika mara 100, isizidi wala isipungue. Na ukiambiwa andika mara 99, andika mara 99, isizidi wala isipungue. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo linatakiwa zingatiwe katika idadi. Kwa hiyo ili kufunga ndoto inatakiwa mtu aiandike herufi ya sini mara 99 katika karatasi, kisha karatasi hiyo ataikunja vizuri, alafu ataiweka katika mchegemeo wake anaotumia wakati wa kulala. Inshallah ataacha kuota ndoto hizo. Lakini pia unaweza ukaweka nia yako kwamba Mwenyezi Mungu unahitaji kwa baraka na utukufu wa herufi hii ya sini, hebu nifungie ndoto zile zenye zinakuwa zinanisumbua. Nia unaweza ukaiweka kwa maandishi au ukatia nia kwa kauli ya kuzungumza. Yote na yote sawa. Hapa hakuna uladi. Mwingine anaweza akasema wakati wa kuandika nasema nini? Hapa hakuna uladi unaotakiwa kuzungumza. Lakini vile vile faida nyingine ya herufi ya sini ni mtu kuweza kusikilizwa na watu na kukubalika katika kazi zake. Yaani mtu anakuwa na uwezo wa kusikiliza, yani anasikilizwa alafu anakubalika. Unajua kuna jambo moja ambalo unaweza ukaenda kwenye ofisi au kwenye mamlaka za watu, ukafika pale kabla hujazungumza unaambiwa kaa kimya, au ukizungumza hata katika vikao wanakuona kama wewe si lolote si chochote. Vitu kama hivyo vinaweza vikakusababishia kujiona wewe ni dhoful hali, na ukajiona wewe hufai, na ukajizalau na ukajilaani na ukajichukia. Lakini kumbe Mungu ashawekaga utaratibu kwamba endapo kama mtu atatumia elimu fulani au akatumia utaratibu fulani, basi huyu mtu atamuongezea power ya yeye kusikilizwa na kukubalika katika jamii na katika kazi mbalimbali. Ukiyahitaji hayo, kama unahitaji mambo ya kusikilizwa na kukubalika katika jamii au katika watu, katika kazi zako, katika vikao, basi unatakiwa uandike herufi hii ya sini katika karatasi kwa idadi ya mara 80. Mara 80. Na hizi namba ndio password hizi. Kuna watu wana kichwa kigumu sana. Mtu anaambiwa andika mara 80, lakini anaweza kaandika hata mara 100, akaziona hizi 80 ni chache. Kumbe umeshavuka tayari ile password au funguo ya hilo jambo umeshaivuka tayari. Kwa hiyo pale ni kama vile wewe kufuli lako ni ndogo, umeleta funguo kubwa ambayo haingii pale, au kufuli lako ni kubwa, umeleta kafunguo kadogo ambako hakaingii pale kufungua. Kwa hiyo hizi namba mnazoziangalia hizi ni password hizi za hizi elimu, mzizingatie sana. Kwa hiyo inatakiwa uandike kwa idadi ya mara 80, kisha karatasi hiyo utakuwa utaikunja vizuri, alafu utahifadhi, huo unatembea nayo kama mfano kama azma, yani unaweza kuweka kwenye pouch, kwenye wallet na kwenye mambo mengine kama vile mfuko wa suruali, mfuko wa gauni. Basi ukienda kama ni kwenye vikao vyenu au kwenye kazi zako, chochote utakachokizungumza watakisikiliza, watakizingatia watu na watakikubali. Lakini hapa pana uradi. Utakapokuwa unaandika herufi hii, utarudia maneno yale yale ya mwanzo kama ulivyokuwa ukiandika kule awali. Unasema ya Halim ya Maidu, ya Halim ya Maidu. Basi utasoma uradi huo mpaka utakapomaliza kuiandika herufi hiyo ya sini kwa idadi ya mara 80. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Tutakapokutana kipindi cha pili, nitakuja nikufundishe jinsi ya kumshinda mtu kwa kumkabili kwa maswali au mahojiano. Kama una kesi, kuna namna ya kumfunga mtu. Yaani labda wewe unakwenda kufanya naye kesi, amekushtaki au umemshtaki, ila unataka umshinde. Kuna namna ya kumfunga kupitia herufi hii ya sini, kupitia jina lake, lazima umjue, lakini jina lake nitakuja nikueleweshe vizuri. Lakini pia tutakuja kuangalia namna ya kuweza kuona kitu chochote katika ndoto, kwamba labda unahitaji, kuna tukio umelifanya au kuna jambo linaendelea, basi kuna namna ya kuliona katika ndoto, ima liko mbali au karibu, au unalihitaji tu ulijue maendeleo yake. Nitakuja nikufundisha namna ya kuliona katika ndoto, lakini pia tutakuja kuangalia namna ya kurudisha vitu vilivyoibiwa kupitia herufi ya sini. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Kumbuka ofa imebakisha siku moja, Mei Mosi, Mei pili, Mei tatu na leo ni Mei 4. Clip hii imetoka Mei 4, lakini itakapofika Mei 5 saa 6 kamili usiku ofa itakuwa imekwisha. Kwa hiyo tukiamka ile Mei 6 ofa itakuwa haipo tena. Kwa hiyo zingatia, kama unahitaji kupata kitabu hichi na vitabu vingine, unaweza ukaagizia kupitia njia ya PDF kwa kufanya malipo ya shilingi 40,000 kwa njia ya ofa. Hiyo ni ofa. Ila kitabu hichi hichi tunachokizungumza leo bei yake waga ni shilingi 20,000. 20,000. Na kama utakuja kukihitaji kipindi ofa imepita, italazimika ukilipia 20,000 ndio utumiwe kitabu hicho. Ni kitabu chenye kina mambo mengi sana. Kimezieleza zile herufi zote za abjadi kuanzia alifu mpaka ye. Pia ndani ya kitabu hichi kuna ile elimu ya ndoto. Kuna elimu ya nyota, yani kuzifahamu zile nyota 12, sifa zake, siku za bahati, mambo mengi yameelezwa. Pia kuna elimu ya satul khabali, kuna elimu ya utabiri, kuna elimu ya uvaaji wa pete na vito kwa mafanikio ya kinyota na mambo mengine. Kwa hiyo ni kitabu kimekusanya elimu nyingi tofauti tofauti kidogo, lakini zote zinalenga abjadi, abjadi, abjadi. Kwa hiyo Utaratibu ndio huo. Ufanyaji wa malipo ni kulipia kupitia namba hizo. Jina ni Bashiri Hussein Lugamba. Mwisho una screenshot muamala wako unautuma WhatsApp, afu unaandika ofa ya Mei Mosi. Mimi nikithibitisha muamala wako utatumiwa vitabu vyote 10. Utapata kitabu kile cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi namba 1, namba 2 na namba 3. Utapata kitabu cha maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Utapata kitabu namba 1 cha Qur'an na namba 2. Pia utapata vitabu vile vya Barati namba 1 na namba 2. Pia utapata kitabu cha Abjadi ambacho ndio leo tumetoa somo lake. Mwisho utapata kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Utaenda kujifundisha elimu za majini, maisha ya majini, utawala wa majini, aina za majini, namna wanavyofanya kazi, namna wanavyotawalana, makabila ya majini, asili yao nini, kuzaliana kwa majini, kula kwao, maumbo yao na jinsi ya kumuita jini aweze kukutumikia. Unaweza ukamtumikisha. Kitabu hichi ni kigumu kidogo cha Ulimwengu wa Majini, lakini kina uwezo wa kukuongoza hata ukamwita jini na ukamwamuru fanya hivi, nifanyie kile, na mambo yakaenda sawa sawa. Kwa hiyo pia kitabu hicho ndani yake kina elimu ya mishumaa, namna ya kujitibu kupitia mishumaa. Somo lake sijafundisha sehemu yoyote, nitakuja kufundisha hapa hapa. Na mambo ya ubani, kama unazijua ubani na kazi zake au uzijui, nenda kasome kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Nimefundisha humo aina za ubani na matumizi yake katika tiba. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Tukutane kipindi cha pili katika herufi ya sini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.